Jinsi ambavyo sasa tunapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa nini tunamkiri? Kuna mambo ambayo tunayaamini. Kuamini ya namba moja ni kwamba aliteswa. Yesu aliteswa. Na kwa sababu Yesu aliteswa, ni kwamba aliteswa kwa sababu ipi? Aliteswa kwa sababu yetu. Haleluya. Mwambie mama kitambaa cha usoni. Aliteswa kwa ajili yetu. Aliteswa. Maandiko mengine yanasema kwamba aliteswa ili sisi tupone. Lakini yeye aliteswa, alivumilia kwa sababu ya kwako na kwa sababu ya kwangu. Kwa nini aliteswa? Aliteswa na akaamua kuvumilia, na alikuwa na nguvu za kutokuteswa, lakini kwa sababu ya upendo wake alijiachia kwenye ulimwengu wa giza ili aweze kuteswa. Na sisi tunaponaje? Ni kwa sababu aliamua kuchukua yale maumivu ya mateso, akaamua kuteswa kwenye ule ulimwengu wa giza, ili sisi tunapomwamini Yesu Kristo tuwe na uzima wenye utele kwenye maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuamini kwamba aliteswa kwa ajili yetu. Lakini namba mbili, alikufa. Yeye alikufa, maisha yake, mwili wake, nafsi yake, roho yake. Aliamua pale msalabani amalize maisha yake. Ile miguu ambayo alikuwa anatembea anaenda huku na huku, Galilaya, Kapernaum, kila sehemu alikuwa anaenda, aliusitisha ule mwili. Akafa pale msalabani kwa ajili yetu. Haleluya. Lakini sio tu hilo, kwamba katika hali ya kufa, kwa nini alikufa? Alikufa ili sisi kwenye hatua hiyo tulale katika Kristo. Haleluya. Dhamira ya watu wa nje, dhana ya watu wa kale ni kwamba mtu anapokufa anazikwa. Kwa hiyo walijua ya kwamba vifo wanavyoendelea kuvizika wakati wowote ni sawasawa na kifo cha Yesu. Lakini Yesu alikaa siku hizi tatu kuonyesha ya kwamba hichi kifo niliwasindikiza hawa wanadamu watakao niamini ili wao wasife, bali wafanyaje? Walale katika Kristo. Kwa hiyo kifo cha mtu aliyeokoka, yani mtu amekupumzisha, lakini parapanda itakapolia utaamshwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na roho yako haitaachwa kuzimu. Kule alikokuwa yule tajiri, makao yamehamishwa. Ndio maana alikufa ili sisi tulale katika Kristo. Alienda mpaka kuzimu ili sisi tusiende kuzimu, twende mahali pengine. Haleluya. Kwa hiyo akaenda kuzimu, akabadilisha mazingira ya kuzimu, kwamba wanaomwamini Yesu Kristo wasiende kule ambapo Lazaro alikuwepo, Ibrahimu alikuwepo, Musa alikuwepo, Henoko alikuwepo, waende mahali pengine. Ndio maana yeye alipokufa alienda mpaka kuzimu ili watu wake wanaomwamini wasiende kule kuzimu, waende mahali ambapo pameandaliwa. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndio faida ya kifo cha Yesu. Mkristo haogopi kifo. Mtu akikutishia, ondoka hapa usubiri injili, nitakuua. Ni kwamba nakwambia kwamba kupeleke mbinguni. Na ukienda mbinguni wala utamani kukaa kwenye hicho kitu ulichokaa hapo. Sema kule duniani nilikuwa napoteza muda. Sisi hatumjui Mungu tuliye naye ni nani. Hatuyaoni hata kwenye maono hayo ambayo yako mbinguni ni yapi. Ndio maana mtu akiwa anakufa tunalia. Tunaliaje? Tunamuonea huruma. Wewe unafikiri vile vifo vya nini? Vya kumuonea huruma. Wengine wako pembeni wanasema jamani, jana tu alikuwa anakula ubwabwa pale. Jana tu jamani, leo amelala, amelala tayari amekufa. Jamani, Mungu amhurumie. Mungu amhurumie mwenzako sasa yuko kwenye kiti. Amekaa anafutwa machozi na Yesu. Haleluya. Anaangalia duniani kule, anaiona harufu. Wala hata harufu ya watakatifu walioko duniani haiendi huko. Inayoenda huko ni kinyesi cha hali ya juu duniani. Unapoenda huko utamani hata Mungu akwambie rudi.
Vipi? Hebu chungulia pale duniani, nakupeleka tena uendelee kuhubiri. Hata hakuahidi kwamba ukirudi pale unakaa kwenye ghorofa la kifahari. Hutaki. Akwambie utakuwa kaa kwenye Pajero, gari ambalo litakuwa duniani hakuna mtu atakayekuwa nalo. Si hawa wako hapa ndani, si wanapenda kwa time sana muda wa kurudi nyumbani. Achukue tu kafurushi kadogo tu ka uwepo wa Mungu, alafu akamwage tu hapa ta, alafu kasitoke madirishani wala milangoni, kakae tu hapa hapa. Hakuna atakayeenda chooni, hakuna habari haja ndogo wala haja kubwa wala kutema mate, hamna. Utakaa hapa miaka 100, watu watakusanyika, wanaangalia, mbona pale tunaona tuna watu lakini hapaingiliki. Nyie hapa hamjafa, mko hai, lakini pana harufu nzuri, hawezi kuondoka wala kwenda mahali. Ndipo mbinguni kulivyo. Petro akaenda akamwona Musa, akamwona na Elia, akamwona na Yesu. Alitamani kurudi nyumbani. Alitamani kurudi tu kwa pale tu kwa wale watatu wale ambao walikuwa wamelala pale. Alitamani kwenda kwa wenzake wawili. Hakutamani. Lakini wanadamu kwa nini tunadanganywa na dunia, ambapo hata siku ya kufa hatuijui kwamba ni lini, lakini tunamtenda Mungu dhambi, tunafanya kama watu wa mataifa wanaofanya, halafu tunakosa zile baraka za nani? Za Mungu, kwa sababu hatujui huko mbele kuna nini. Tamaa. Kwa hiyo alikufa. Alidhihirisha ya kwamba watu wanaolala watafufuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wataamshwa tena. Yesu yupo kwa ajili ya kukuamsha tena, kukufanya kuwa hai tena. Anasema kwamba alifufuliwa kutoka katika wafu siku ile ya tatu, na kuwa tano, aweza kutuokoa na maasi yetu yote, na kuzimu na mauti hazina nafasi. Haleluya. Haleluya. Mkristo hatakiwi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Tendo hili ni tendo linalotuingiza katika ushirika na Mungu. Yesu amekuja ili kutufanya sisi kuwa washirika. Kuwa washirika maana yake kutufanya kuwa familia moja na Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa familia moja na Mungu, tumetengwa tayari na mambo ya dhambi. Tumetengwa tayari na mambo ya maasi. Tumetengwa tayari na vitu vya ulimwengu. Ingawa kuna kushambuliwa na kuna kujiingiza kwa siri, lakini pamoja na hayo, usiwe mmoja wapo aliyejiingiza kwa siri. Amua leo kuokoka. Haijalishi una miaka mingapi na haijalishi huduma unayoifanya, lakini leo uisikie sauti ya Mungu, tengeneza maisha yako. Maana hapa dunia hata upewe miaka 1000 sio pazuri. Pazuri ni mahali ambapo Yesu anapaandaa miaka 1000 iliyopita, miaka 2000 iliyopita. Yesu anapaandaa na ameahidi kwa ajili ya kuja kulichukua kanisa lake. Lakini tumepewa neema, tumepewa wokovu, tumepewa chombo cha usafiri, lakini tumeingia hapo na mambo ya kwetu. Tumeingia hapo na mambo yasiyofaa, sawa sawa na makuhani wa kale walifanya hekalu la Mungu kuwa ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya mizaha, ni sehemu ya mateto, ikafanyika ni sehemu ya masengenyo kwenye hekalu la Mungu. Yesu alichokifanya, kwa sababu ya biashara kwenye hekalu la Mungu. Leo hii hekalu sio jengo. Hamisha hekalu limekuwa ndio wewe ni hekalu la Mungu.
Lazima ujitunze kama unamtaka Mungu. Mungu hajaokoa wasanii, Mungu ameokoa, awatenganisha habari ya Mungu. Wewe unatakiwa kusimama na kunyoosha maelezo. Mimi ni mtetezi wa watu kunisoma kwamba mimi ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametuingiza katika ushirika. Sisi ni washirika, kuwa na mahusiano na Baba, na sisi tumekuwa watu ambao wenye sifa ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wokovu ni kufunguliwa kutoka katika vifungo vyote vya maovu na mabaya yote ya kila aina. Lakini pia wokovu ni kuhifadhiwa. Sio kwamba Mungu amekutoa alafu akakuacha. Alikuingiza kwenye chombo cha hifadhi, uhifadhiwe humo. Lakini watu wanawekwa, watu wanahifadhiwa, wanaruka, wanafanya Na mtoto aende akaitwe mtu mzima, ambaye mtu huyu atakuwa anaishi na tabia mpya. Kama ziko za kuchukua huku kwa wazazi zitachukuliwa. Kama za wazazi sio nzuri, ataambiwa hiyo siitaki. Akisema bibi yangu, mama yangu ndio alikuwa anafanya hivi, huko hapa uwe na hiki. Ni kwamba amehamishwa kwenye utamaduni mwingine, amehamishwa kwenye maamuzi mengine, amehamishwa. Na mtu ambaye anatakiwa kumtii ni yule ambaye amemhamisha. Ndio maana mke anamsikiliza mme, na mke sifa yake ni kutii. Baba yangu alikuwa anazungumza hivi na alikuwa anasema hivi. Baba hana mamlaka na wewe tena. Mama hana mamlaka na wewe tena. Kaka, dada, si shangazi, mjomba hawana mamlaka na wewe tena. Ukishakuwa tayari umeshaolewa, mamlaka inahama, inaenda kwa mtu ambaye hata kumpokea Yesu kwa maisha yako ni kubali kumilikiwa na Kristo. Yesu ametumiliki kutenganisha na tabia zimu. Pia ndani sema bora nimeolewa, kuolewa ni raha zaidi kuliko kule kwa wazazi. Anazungumza kwa sababu gani? Kuna mambo mazuri, na haya mambo mazuri anayapataje? Kwa sababu ya utii wake. Ukija kwa Yesu Kristo, ukitaka ufaidike, kuwa mtii. Usiwe matendo yako yakawa ni ya kale. Usihame ukaingia kwa Yesu na tabia za kale. Utaona hamna tofauti na ulikotoka na mahali ambapo ulipo. Tabia za kwako za kale ndio zinakusababisha ubaki kwenye mazingira hayo. Lakini mtu akishakuwa ameshaolewa, anajua ratiba zangu zote zimeshabadilika. Hapo kuna uwezo, hata kama umesoma utaambiwa kwamba sasa hivi wewe ni mama nyumbani. Useme baba yangu alitumia bahari nyingi kwa ajili ya kunisomesha. Alitumia fedha nyingi kwa ajili ya kunisomesha. Akanipa utaalamu. Sikiliza aliyekuoa. Inawezekana na uwezo wa kukulisha. Nasikiliza sana. Kazi zitakuja baadaye, lakini tii kwanza. Ukitaka ndoa hii iende vizuri, unatii kwanza. Haleluya. Unajua hata vijana, eti vijana wanaume wanatoa mtihani kwa wake zao, alafu wake zao wanauacha haraka. Anaanza kuwa na kiburi haraka. Baadaye mtu anasoma alama ya nyakati anasema kwamba huyu mjinga kweli huyu. Nilikuwa nataka nimjaribu, maana mimi nataka huyu afanye kazi. Lakini nilikuwa namjaribu, ananitii. Utavunia hela ya baba amekusomesha, unaharibu ndoa. Ndio maana ukiolewa, mama ni mshauri na kushauri. Kuna mengine uyakubali, kuna mengine unaona mama hili hapana. Sifa ya mama kukushauri huwa imepungua ukishaolewa. Una mshauri wa karibu anaitwa mume. Bwana harusi na bibi harusi. Haleluya. Funza kama bibi harusi na ndoa nyingi zinakuwa hazikai vizuri kwenye familia kwa sababu ya utii. Sio kwamba wanao wote wana matatizo, hapana. Utii ukikosekana hamtaenda mahali pamoja. Sasa kama huku mambo yanaharibika, kwa Yesu tunakuwa salama. Hatujamtii Kristo maagizo yake. Na yeye alituokoa, hajatuacha hapa, akatuhamisha, akatupea kwenye nyumba yake, akatupea kwenye ufalme wake. Kuna mambo na tabia tunatakiwa tuishi kwa ufalme. Kama ulikuwa unadanga, hudangi tena. Kudanga sikujiuza.
Ili usidange tena, akakuhamisha kule ili usiwe na wanaume tena, kwa sababu wanaume ameshawaandaa huku. Haleluya! Kwenye ufalme wa Mungu ambao tunaishi duniani, kuna mume mzuri na kuna mke mzuri na kuna watoto wazuri na kazi nzuri zipo na fedha na dhahabu. Ndio huo ufalme wa duniani, ndio zinatumika huko, hazitumiki huko, zimewekwa kwa ajili ya kwetu. Tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Adam na Hawa walikosa sifa ya kuwa kwenye ile bustani kwa sababu hawakutii. Kwani yale matunda yalikuwa na shida gani? Maana kibinadamu yalikuwa ni mazuri, yalikuwa yanafaa kuliwa, lakini ulikuwa kuna wakati Mungu aliwaambia kwamba kuleni kila ambacho mnachokiona, kuleni wanangu. Mungu anatupima mpaka leo. Kuna vitu vizuri unaoviona, Mungu anakuambia hapana. Unaleta kichwa kikubwa hivi unafanya, unajikuta umesimama pale pale, hakuna kusonga mbele. Ndio maana Mungu hajaribiwi wala hamjaribu mtu na maovu. Lakini kuna viashiria na kuna kazi maalum ambazo hizo Mungu anakuangalia kama mtumishi. Unaweza ukataka kufanya jambo jema, Mungu akwambia usifanye. Ukasema huyu ni Mungu au ni shetani? Kama ni mdadisi, Mungu anakuambia ni mimi hapa. Lakini baadaye atakwambia sasa peleka. Atakufundisha kusema naye, kuzungumza naye, ili ujue kwamba yeye ni Bwana na wewe ni mtoto. Haleluya. Sasa sisi kama kanisa kuhamishwa, tunahama na ya kwetu. Hapo ndipo tunapoharibu, kwa sababu ule mji una sifa yake. Utakuta mtu ameokoka anakunywa pombe. Wewe kule ndio ulikuwa unalewa, na hapa tena kwenye ufalme wa Mungu unataka kulewa ha? Kule ndio ambao ulikuwa una girlfriend, ulikuwa una boyfriend, si ndio eh? Sasa na kwenye ufalme wa Mungu unataka kuwa na girlfriend, ndio unaandaliwa kwenda mbinguni, kuna girlfriend kule. Angekuwa kuwa nao, si ndio eh? Lakini kwa sababu mbinguni hayupo na duniani tunapoingia kwenye ufalme wa Mungu tunaruhusiwa kuwa na mmoja. Kwa hiyo Mungu alifanya kwenye Wakolosai hiyo hiyo, kutolewa katika nguvu za giza, ametutoa akatuhamisha kutoka huko na kisha akatuingiza katika ufalme wake. Na hapo ndipo anasema kwamba akae ndani mwangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa hiyo tunaingia kwenye kiwango cha kuishi ndani ya Kristo na kiwango cha Kristo kuishi ndani yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo mtu anapompokea Yesu maishani mwake, papo hapo anatolewa na anaondolewa, anakuwekwa maeneo mengine, isipokuwa wewe ndio unayejirudisha tena kujipeleka wapi? Huko. Kwa Yesu kuna raha. Amen. Lakini kuna makatazo. Hatuendi hivi vitu kichwa kichwa. Kuna mambo ambayo tunatakiwa kuwaza na kufikiri, kwa sababu huwezi kwenda kwa Yesu ukawa salama bila kupoteza. Lazima ujue gharama na uhesabu gharama kwamba kuna kupoteza, na kupoteza wala hutaingia hasara. Utapoteza marafiki unaowapenda kama unamtaka Yesu. Utapoteza magirlfriend unaowapenda kama unamhitaji Yesu. Utapoteza maboyfriend unaowapenda kwa sababu ya Kristo. Utakataa kuchezewa mwili wako, hasa wewe dada, wewe binti na mtu mwingine, kwa sababu unagundua kwamba hili ni hekalu, ni tofali hili. Ujenzi huu ameufanya Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu wala daktari maarufu ulimwenguni aliyetengeneza mwili wa mwanadamu. Matirio yote ya mwili huu ni Mungu mwenyewe. Ameamua yeye kusema kwamba sasa nilikuwa naweka utaratibu wa majengo kuwa hekalu, sasa hivi siweki utaratibu wa majengo, maana kwenye eneo la kufinyanga ndio majengo yanatokea. Nilishafinyanga tayari, inatosha.
Sebastian. Majengo yale yageuke yawe happy. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia happy, anaona hekalu. Mungu anaponiangalia mimi, anaona hekalu. Na ole wake mtu aliguse hilo hekalu. Mungu akaingiza chombo mle ndani kwa happy cha kugundua kwamba mimi ni hekalu. Kwa hiyo sikubali nikachezewa, alafu nikaimba haleluya Bwana ni mkuu. Kwa hiyo mimi nimeokolewa kwa ajili ya sifa za Bwana. Nimeokolewa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Nimeokolewa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Mwili wangu usiguswe na kahaba, maana nalitunza. Na hapo ndipo ambapo ukijua madhara ya hekalu kuguswa bila idhini ya Mungu, na hapo ndipo ambapo mwanadamu anapata madhara yaliyo makubwa. Na ukitaka usipate madhara yaliyo makubwa, heshimu hili ili Mungu akuheshimu. Na ukiweza kwenye eneo la kujitunza, na hapo ndipo Mungu anaingilia kati, anasema sasa mwanangu, ngoja nikupendezeshe. Na Mungu hakupendezeshi ili yeye akuone, anakupendezesha ili walio karibu na wewe wakuone. Mungu anasema kwamba anakubariki mbele ya watesi. Watesi ni watu ambao walikudharau, walikuona hufai, umeokoka. Nikitaka nimwambie hivi nakupenda, nasema kwamba mpende Yesu, inatosha. Nikitaka tu kumgusa hivi hata kwenye bega hivi, nakataa lile bega, anakataa lile bega, anasema kwamba nimguse Yesu. Lakini pamoja kwamba utaonekana mjinga kwa kipindi kifupi, ila kipindi kirefu Bwana atakuheshimisha. Haleluya. Bwana atakuheshimisha. Atakuona ya kwamba wewe ni mtu uliyejua hekalu, uthamani wa hekalu. Maana yake ni nini? Hiyo Katoliki mnayoiona hii ikaacha mambo ya kimungu, mambo ya adili ya kiufalme, ikashika mambo ya mchicha na mnanaa, mambo ya ulimwengu, ikaona lazima tule raha na watu wengine. Ngoja tuzungumze wapendwa. Unajua hapa si unapumua vizuri hivi? Unafikiri kazi ya nani naifanya? Si unacheka? Si unashika simu hivi unaangalia unafurahi? Lakini unajua Mungu anaweza akabadilisha sekunde tu. Mazingira yakabadilika yakawa hali mbaya sana. Ukawa hutamani hata kuishi kwenye huo ulimwengu. Ukawa hutamani hata kuishika simu yoyote. Ukawa hutamani hata chakula chochote, maana kila chakula unachokula, unachotaka kula, huwezi hata akiingia hapo. Mungu akiachilia kaneno kadogo, kakitu kadogo tu hivi, sisi hatuna ujanja. Lakini angalia jinsi ambavyo tunapopewa afya, umepewa na sura nzuri, umepewa na umbo nzuri, angalia unavyocheza na Mungu. Yaani unacheza na Mungu mwenye uwezo wa kukuadibisha kwa sekunde na ukabadilika ukawa kituko kwenye ulimwengu. Hebu fikiria vijana huko, hebu wazeni mambo ambayo tunayomtumikia Mungu, tunayoyatenda, tunayomchanganya Mungu na wokovu na kuweka mambo ya asili huko ya kale yaliyopita. Angalia tunavyoyavuruga kwenye ufalme wa Mungu. Na hilo hekalu ni hekalu la Mungu. Alafu Mungu ndio anadili na pumzi yako asubuhi, mchana, jioni, kila wakati, halali wala hasinzii kwa ajili ya hiyo pumzi iendelee, uendelee wewe kuishi. Lakini angalia, amekupa na ufahamu wa kupambanua kati ya mabaya na mema, lakini angalia maamuzi yako. Mungu amekuacha ili leo usikie hili neno. Mheshimu Mungu. Kuna kijana mmoja tulikuwa naye kwenye mkesha hapa. Ninazungumza kwa sababu mfano mzuri. Alikuwa mwalimu anawafundisha bendi bendi hapa. Alinieleza vizuri. Akasema, mchungaji, mimi hata mwaka uliopita huu sijafunga hata siku moja. Nafanya huduma, naimba, nafanya mambo yangu yote nayoyataka. Niko kanisani namtumikia Mungu. Nikitaka mwanamke napata. Nikitaka hiki nabadilisha, nikitaka hiki nabadilisha. Lakini nimekoma. Sijawahi kumuona Mungu alivyokuwa na hasira namna hii. Na ukiangalia Wala hajapigwa. Katika watu waliopigwa wala yeye hajapigwa. Kadogo tu hivi, kadogo tu ameguswa, kadogo tu hivi. Nikamwambia mbona hako kadogo sana hako? Yaani hako ka ugonjwa tu, yani ka kawaida tu hako ambao wanadamu wengine hata hawajaokoka wanaumwa. Ila kipimo, kwa sababu mtu anayejua maumivu ni yule anayeumwa. Anasema mchungaji juzi kwenye mkesha hapa, anaambia Mungu anaweza akakumaliza hata kwa sekunde. Nikamwambia, nikasema moyoni, hongera umejua hilo. Maana tunawaambia vijana waishi maisha ya kumpendeza Mungu, wanatuona sisi wajinga. Na hata wakati mwingine wanathubutu kututukana. Tunalifundisha neno la Mungu likuwezeshe kumjua Mungu, ili Mungu hivyo unavyovitaka uvipate maradufu zaidi. Lakini wako watu wengine wana akili za kipepo, wanaona kwamba tunawasimanga. Jua hii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, usisubiri wakati wa parapanda. Parapanda yako ni hii ya leo, kwa sababu ajuae kesho sio wewe, ni Mungu. Wewe unaendelea na raha zako tu, lakini pumzi Bwana atakapoibana kwenye kona, utayakumbuka yote yanayohubiriwa madhabahuni. Tunapomchanganya Mungu vile ambavyo tunavyopenda kwenye maisha yetu, tunaweka hata na status maneno ambayo hayamtukuzi Mungu, na tukijua kwamba tuko na Mungu, tukishahadikia vitu ambavyo havieleweki. Siku moja niliwaambia, wametokea wahubiri hawahubiri neno. Neno la Mungu linapohubiriwa hucheki. Neno la Mungu linapokutachi wewe unalia. Lakini wahubiri wamekuwa vichekesho, na ulimwengu wa sasa ndio unawapenda. Tukizungumza watu wanasema kwamba sio kipawa chako, ni cha mwingine. Nikasema sawa. Na mimi nashukuru wakati Mungu ameniita alijidhihirisha, nikamjua na nikamfahamu anataka nini. Mungu aliyetembea na Musa anataka nini? Tunajua kwa sababu tunasoma wote. Aliyetembea na Yoshua anataka nini? Tunajua kwa sababu wote tunasoma Biblia. Walipoadhibiwa, ardhi ilipofunguka, tunajua kwa sababu tunasoma. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Anasema na sisi. Na inatusababisha tuishi muda tukiwa tunafanya maovu, ni kale kaneema tuliko nako ambako kanasogeza siku. Na Mungu hutumia mtu kukuonya, hutumia mhubiri kukuonya, hutumia mwalimu kukuonya, hutumia mwimbaji kukuonya, hutumia tenzi kukuonya. Na wakati mwingine utaonywa na mtu ambaye humjui. Na hapo Mungu atakaposema kuonywa kwa kupitia njia hiyo, nafunga naingia kazi, nionye mimi Mungu mwenyewe, hapo ndipo utasimama ukiwa mzima, ukiwa kiwete, ukiwa chongo, meno hamna, ukoo hamna, umekuwa bubu, umekuwa zezeta, umekuwa mlemavu wa miaka yote. Hiyo ndio fimbo ya Mungu. Usikubali fimbo ya Mungu ikakukuta. Amua kugeuka maisha yako leo. Wahubiri wanaohubiri hawakuonei. Wahubiri kama Mungu amewasimamisha, wanatengeneza maisha yetu ili ampendeze Mungu. Mungu akasema, mwambie Yakobo dhambi yake, mwambie maasi yake, kwa kusudi atengeneze, kwa kusudi atubu, kwa kusudi ayaache kabla mimi Mungu sijashuka. Musa aliomba wana wa Israeli, Mungu alikuwa anataka achukue afanye yeye. Musa akamwambia, naomba Mungu rehemu. Mungu akawaacha. Wakaenda huko wakafanya tena ujinga. Mungu akasema, niache Musa niwafundishe hawa watu, kwa sababu siwafundishe wewe hivi. Musa akawa anaendelea kuwa mtetezi. Ilipofika mwisho na hata watu wa karibu, alichokifanya Mungu ni simple tu. Ingawa wewe huwezi kukifanya, lakini Mungu alichokifanya kwa ajili ya mtumishi wake. Mnakumbuka habari ya Huri, habari ya Haruni ndugu yake yule, si ndio? Anaitwa nani? Miriam na nani? Walipokuwa Mzungumza Musa, nini ilifanyika? Ardhi ilifanyaje? Walipigwa na ukoma. Na wale walioasi ardhi ikafanyaje? Kwa hiyo Mungu kumwadhibu mtu simple. Umeelewa hapo? Usijione mjanja wala mimi nisijione mjanja. Ni huruma za Mungu leo tunaonana. Na ni huruma za Mungu leo tunaabudu. Na ni huruma za Mungu leo tupo. Lakini ifike sehemu namjua Mungu ya kwamba kuna akiba ya hasira Mungu ameiweka. Na Biblia inasema kwamba kikombe cha hasira ya Mungu mpaka kipindi hicho kitakuwa kimejaa alafu kikafurika. Na hapo ndipo ulimwengu utatambua kumbe Mungu alikuwepo. Kubali kujirekebisha mwenyewe binafsi. Usikubali Mungu akurekebishe kwa fimbo yake. Haleluya. Na kutokukubali Mungu akuwahi kujirekebisha kabla yake. Haleluya. Haleluya. Tunahubiri Injili kitu itaonekana, lakini linaona kama liko kwenye dini, haliko kwenye wokovu. Mungu ametuhurumia mno. Katuhurumia mno pamoja na yale yote tulikuwa tunayafanya. Lakini Bwana ametusamehe. Kama Mungu ametuonya kwa mara nyingi, tukirudia, sijui kwamba tutakuwa salama au la. Tumalizie hapa. Mungu anatupenda na anatujali sana. Kwa hiyo kuingizwa katika ufalme wa Yesu Kristo, ambapo ndani yake tunao ukombozi, yaani kusamehewa dhambi zetu zote na kuondolewa kwa madhara yoyote yale ambayo yapo, magonjwa yoyote yale, tabia ambazo hazifai zozote zile, Bwana hizo ametuponya nazo. Haleluya. Kwa hiyo hakuna wokovu bila kutolewa. Kama umeokolewa uko hapo hapo, bado hujaokolewa. Kuokolewa ni kutolewa, na kutolewa ni ishara ya ushindi kwenye maisha yako ya wokovu. Kama ishara hiyo haipo kwenye maisha yako ya wokovu, ni kwamba hujaokolewa. Sababu kuokolewa sio kusali. Hata wengine wanasali. Kuokolewa sio kukusanyika kwa pamoja. Hata wengine wanakusanyika kwa pamoja. Lakini kuokolewa ni kutenganishwa na nguvu na tabia za kila aina ambazo zilikuwa hazipendezi Mungu. Alipotuokoa alituhamisha ili tuwe na tabia zilizo nzuri, na akaweka tunda la Roho akalimwaga kwa watu wake. Alikuwa kule nje, alilimwaga kwa wale waliohamishwa. Akaweka upendo, akaweka furaha, akaweka amani, akaweka uvumilivu, akaweka uaminifu, akaweka kiasi, akaweka nini na nini. Kila kitu Bwana akakiweka kwa majira na nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uaminifu, upole, kiasi, lazima iwe ni sehemu ya maisha yetu. Tunakuwa waaminifu, tunalisoma neno la Mungu. Mungu anazungumzaje habari ya uaminifu? Uaminifu kwenye lipi? Kwenye ibada. Uaminifu kwenye lipi? Kuhubiri Injili. Uaminifu kwenye lipi? Kwenye kuomba. Uaminifu kwenye lipi? Kwenye kumtolea Bwana. Uaminifu kwenye lipi? Uaminifu kwenye lipi? Uaminifu kwenye lipi? Kwenye maagizo ya Mungu tunaangalia uaminifu, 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 uaminifu. Tukikoma kwenye eneo la uaminifu, tumeshapoteza mojawapo ya sifa ya tunda la Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasoma Biblia, tunaiangalia. Tunatakiwa tushiriki baraka pamoja na wengine, uaminifu. Tushiriki michango pamoja na wengine, uaminifu. Tutoe matoleo ya hiari, uaminifu. Tutoe fungu la kumi kwenye sehemu ya mapato yetu, uaminifu. Kiasi kwenye kula, kiasi kwenye kunywa, kiasi kwenye kuongea, kiasi kwenye kuhubiri, kiasi kwenye kufundisha, kiasi, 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 kiasi.
La Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio itasababisha tumepewa wokovu, na wokovu, hakuna wokovu bila kutolewa. Tulitolewa, tulihamishwa, lakini pia tukaingizwa katika pendo lake, tukaingizwa kwenye ufalme wake. Upendo wa Mungu kama kopa hivi ambao tumeizoea, ndani mle mwa ile kopa ile ndio ule ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwepo hapo tunakuwa na tabia nyingine, tunakuwa na utendaji mwingine, mtu ndugu kwa ndugu. Ndio akasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Haleluya. Onyaneni ninyi kwa ninyi. Kemea hadharani, kemea uovu, kemea dhambi, ili hata kama kuna mtu mwingine alikuwa anataka kuifanya hiyo dhambi asifanye. Haleluya. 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 Mungu ametuitia utakatifu. Mungu hajatuitia dini wala Mungu hajatuitia dhehebu. Mungu ametuita ili tuwe watakatifu. Kwa sababu gani tuwe watakatifu? Maisha ya duniani tulio nayo ni ya muda mchache, lakini muda mrefu na muda mwingi tuko na Bwana. Tunatakiwa tumtukuze Mungu, tumwabudu Mungu na tulimili jina lake. Kwa hiyo wokovu ni process, ni hatua, ni mazungumzo, ni uchunguzi ambao unatakiwa upite nao ili usimkosee yule ambaye amekuhamisha huko, anayekupeleka huko, ukae vizuri. Naye ni mwaminifu, chochote unachokihitaji kiko kwako. Haleluya, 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 haleluya. Haziwezi kuwa amina. Mimi najua hii kwa neno hili haliwezi kuwa amina nyingi. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba sisi ni wa thamani na tulitolewa wapi na Mungu anakusudia sisi tufanye nini. Vijana wa kiume, acheni kuwa karibu na vijana wa kike kwa mazoea ya kishetani, haitakiwi. Tumeelewa? Tumeelewa eh? Kwa mazoea ya kipepo na ya kishetani, ya kingono au viashiria vyovyote, acha mtu wa Mungu, acha hekalo la Mungu liendelee kumtukuza Mungu, usiliguse. Ukitaka kugusa, fanya process. Sawa eh? Njoo chumbia, zungumza kwamba napenda mtu fulani, iende hilo jambo kwa uzuri na utakatifu. Huzuiliwi kuoa, lakini oa kwa utaratibu. Na wewe binti, hakikisha unajitunza. Nikisema binti watu wanatafsiri vitu vingine, nikisema haya, nyewe wanawake mjitunze. Eh? Kuna makabila ukisema binti wanatafsiri eh? Kuna wengine wamekuja kaniambia kwamba binti, kuna mabinti hapa kweli? Hapo mimi nisemeje? Kwa hiyo mimi nikazungumza tu nikasema, yani mabinti tunamaanisha watu ambao hawajaolewa. Eh? Lakini yeye ameenda mbali zaidi kumaanisha habari ya binti kwa ufahamu anaojua yeye. Sasa nikisema hivyo kuna tafsiri nyingine. Watu ambao hamjaolewa mjitunze. Amen. Mungu atawapa kwa wakati wake. Na Mungu hachelewi. Mungu wao anawahi. Yatakuja maji, acha yapite, yako mazuri ya kunywa wewe. Utakunywa wewe. Mwambie mwenzako utakunywa wewe. Hata kama hayo mengine yamepita hayo, yamepita hayo, hata kama yanaonekana meupe lakini hayana usalama. Yenye usalama huwa yametulia. Haleluya. Yametengenezwa vizuri kwa kufaa. Na utakapokunywa afya yako itadumu na siku zako za kuishi zitaongezeka. Maana ukinywa yale ambayo ni machafu, hata siku zako za kuishi zinapungua kwa sababu utaishi kwa uchungu. Usikubali kuishi kwa uchungu, ishi kwa furaha na kwa amani. Maana Mungu anayajua maji yaliyo salama na maji yanayokufaa wewe. Kuna wengine wakipelekwa kwenye maji ya chumvi hapa ndio yanawafaa. Wengine wanapelekwa kwenye maji ambayo yana ladha ya magadi. Ukimpa maji mengine hawezi kunywa. Lakini Bwana ana maji yaliyo mazuri, yaliyotulia, ya utulivu.
Hayo ameyaweka na ameyahifadhi kwa ajili yako. Usiogope, jitunze. Mwambie Bwana nimejitunza. Nenda tu kwa uaminifu, mwambie Mungu, angalia nilivyojitunza hivi. Kwenye ulimwengu wa kawaida hivi unamwambia Mungu hivi, kuna kijana kama mimi anaweza akajitunza kwenye ulimwengu huko duniani huko, ajitunze kama mimi hapa? Mimi hapa nimejitunza, Baba wa mbinguni, nimejitunza hivyo. Nimejitunza kuliko wale kule. Na sio kwamba hawanipigii simu, sio kwamba hawanitaki, huwa wananitaka, lakini kwa ajili yako Mungu nimejizuia. Lakini niangalie sije nikashindwa mbele. Naomba muujiza hapo katikati. Mungu anaangalia hivi, anaangalia na muda, anasema huyu anasema kwa. Unajua Mungu tunasema na yeye kama unavyosema na baba yako. Amen. Baba mwema, kama una baba katili sio huyu naye msimzungumzia. Sawa? Ila kama kuna baba mwema ambaye anasikiliza watoto wake vizuri, Mungu tunazungumza na yeye kama baba aliye jirani. Unamwambia Mungu. Mwambia Mungu, si unaona ka ugonjwa haka mimi kamenisumbua hivi. Nimefunga siku ngapi? Nilipofunga si unajua vitu ulivyonipa hapa. Kuna mishikaki humo ndani ipo. Kuna pizza ziko humo ndani humo. Kuna sausage ziko humo ndani humo. Kuna hiki na hiki viko humo ndani humo. Lakini mimi sijala. Sijala. Wengine huko njiani mpaka wanasimamisha magari wanakula, lakini mimi sijala, niko hapa. Lakini kwa ajili ya haka kajitu haka sikataki. Yaani Mungu anakuangalia hivi unapozungumza huwa anatabasamu. Si ndio eh? Alafu akaangalia kweli, hajala kweli mwanangu. Ananiomba kwa ajili ya nini haki? Unasikia tu jibu la moyoni. Umepokea kwa jina la Yesu. Unakaa unaangalia hivi. Unaona kama ka uvimbe kalikuwepo kameshafanyaje? Kameondoka. Unaangalia kachomi kalikuwepo kamefanyaje? Kameondoka. Lakini sasa kwa sababu hatuna ujasiri wa kwenda mbele zake, kwa hiyo hatuna hoja. Hoja tunazizima kutokana na matendo yetu. Tukiwa na matendo mabaya hatuna hoja mbele za nani? Za Mungu. Tunaomba, tunalia karibia machozi ya damu, lakini yote hayo hayana hoja. Maneno malaini tu yanasababisha upate unachokitaka. Lakini maneno malaini hayo yale yenye hoja. Haleluya. Mnamkumbuka Ezekiel? Maombi ya Ezekiel hayakuwa mengi makubwa kama ya Daniel. Daniel aliomba siku 21, si ndio eh? Ezekiel alikuwa mfalme, lakini hakuwa na maombi ya muda mrefu. Alikuwa na maneno laini tu. Akamwambia Mungu, mbona unaniondoa? Alafu unanipa tu siku tatu, mimi niondoke niende zangu, nitengeneze mambo ya nyumba yangu kwa muda mfupi huu. Mungu anamsikiliza. Wala hahangaiki na nabii yule aliyepeleka ujumbe. Hahangaiki naye. Anaangalia huyu aliyebaki ana hoja gani? Ukisoma pale anasema nimeenda, nimekuwa mcha Mungu, nimekutumikia kwenye hekalu lako, si ndio eh? Nimelicha jina lako, nimetoa sadaka zangu, nilikuwa natoa kwa uaminifu sasa na maelekezo yako, nimetoa dhabihu za kuteketezwa, nimetoa hiki na hiki na hiki, nimetoa hiki na hiki na hiki, lakini mbona ghafla Mungu unaniondoa? Kwa sababu maono yake anaona kwamba pale ndio anaenjoy zaidi kuliko huko anako enda. Yaani alikuwa ana jicho la rohoni huko anakoenda. Kwa hiyo alikuwa analalamika kama kawaida ilivyo ya mwanadamu. Maneno tu malaini. Aligeukia ukutani, wala ilikuwa sio kelele kama ninavyozungumza hapa. Sauti tu ndogo. Mungu angalia. Mimi nimefanya moja, mimi nimefanya mbili, mimi nimefanya tatu. Nimekuabudu, nimekutukuza wewe, nimekuwa mwaminifu siku zote kwenye hekalu lako, nimekuwa mwaminifu. Inakuwaje? Wala Mungu hakuzungumza naye. Akarudi. Mungu kucheki hivi, anamkuta nabii. Kashamaliza neno, mtu anakufa huko. Anaenda ili asubiri safari ya kurudi kuzika. Jamaa anaangalia hivi anakaa, anambia wewe hebu simama. Niambie Mungu, mbona nimeshapeleka ujumbe tayari, mimi ndo narudi nyumbani hivi nawahi ugali huko. Mungu anamwambia kwamba rudi tena kule. Hamna kwenda kurudi. Nini? Kuna kitu kimefanyika huko. Mungu anamrudisha yule nabii. Anaambia ukirudi zungumza maneno haya. Mwambie katika hizo siku chache tu ambazo nilikuwa nimempa, ninampa miaka 15. Jamaa akafika pale akasema, bwana haya, geuka bwana huko.
Ase Mungu amesikia maombi yako, amenirudisha nikiwa njiani. Kaniambia amekuongezea miaka 15 yenye amani, miaka 15 yenye baraka, miaka 15 ya ufalme uliotukuka, miaka hii. Maneno machache tu. Tunakuwa na maneno mengi, lakini tushachafua njia. Ndio maana maombi mengine yanaitwa kama kelele mbele za Mungu. Hao jamaa wanasema kama mnapiga kelele, hizi sio kelele, lakini zinaweza zikawa kelele kama hatuko sawa mbele za Mungu. Mnanielewa? Mnanipatapata? Mnanifahamu? Tukienda mbele za Mungu kwa ujasiri, tuna neno la kusema. Kwa sababu gani? Tumetengeneza huku nyuma kwetu, si ndio eh? Kwa safari yetu ambayo imeenda huku nyuma huku tumeshatengeneza. Tunaenda kwa ujasiri. Pakitokea jambo ambalo halipo, tunaenda. Tukijua limetoka kwa Mungu, naye tunamwendea. Mwambia Mungu, vipi, mbona unafanya hivi? Mbona kuna hiki na hiki tumefanya inakuwaje? Mungu anarekebisha. Eh? Unaiomba, unasema mimi nimekuwa mstaarabu Mungu. Nimekuwa mwaminifu, nimeenda ibadani kwa wakati, nimekuimbia, nimeomba, nimeombea watu wengine hivi na hivi na hivi, na nimeomba kwamba Mungu sasa nipe mume, nipe mke. Eh? Si ndio inakuja hivyo eh? Sasa unamuuliza Mungu, nina tabia mbaya kwako au na nzuri kwako? Sasa sikiliza jibu la Mungu utakaotoka. Mungu atakwambia una tabia nzuri kwako, si ndio eh? Sasa unamwambia, sasa kama mimi na tabia nzuri, utakaye nipa utanipa mwenye tabia ipi? Si mwenye tabia kama za kwangu. Mungu, usije ukanipa mtu mwenye tabia nyingine za kigeni akaja akanisumbua. Mimi najua unao wengi, kwa hiyo naomba yule wa kwangu aje. Si nishakuwa tayari kuolewa? Mungu anakuambia ndio, maana ushakuwa na hisia, Mungu anajua huyu tayari, si ndio eh? Kwa hiyo ushakuwa na hisia, Mungu anajua wewe tayari wa kuolewa au wa kuoa. Lakini unamueleza Mungu hoja zako zikiwa za nzuri, unapata kiulaini. Haleluya. Kiulaini tu unapata. Issue ni kukaa na huyo Bwana, umekaaje naye? Umekaa kisanii, Yesu hayuko kiusanii, ni watu wawili tofauti. Baba, tuangalie Yesu. Baba, unaangalia simu inapiga, huyu sio Hadija anapiga huyu. Yaani ukisikia simu unaanza kustuka kwamba maombi yako yanaharibika, unasema huyu si fulani huyu anapiga. Lakini baba anaitwa baba, tusikie baba, tuko hekaluni mwako. Tangu jana sijala. Unasikia tete. Unasema huyu ni nani huyu? Si ndio? Ni maombi yasiyo ya haki mbele za nani? Za Mungu. Tabia tulivyovibeba vinaharibu sifa yetu ya kupokea kutoka kwa Bwana. Lakini Mungu sio katili, wapendwa, nawaambie. Mungu sio katili. Tuna baba mwema kuliko mababa wote duniani. Hajawahi kuwepo wala hajawahi kutokea. Baba wa mbinguni ni wa tofauti. Anatupenda, anatujali, anatupatia kila tunalolihitaji. Lakini anataka tutii tu. Asema mkikubali kupokea haya, mkikubali kuyasikia haya mnayoyasikia, alafu haya ambayo mnayasikia mkayatii, anasema mtakula mema ya nini? Ya nchi. Ishi kukubali na kutii. Kukubali ni kuamua kugeuka, na nikaamua kufuata vile Mungu anavyotaka. Tutasherehekea sherehe hapa za maana, tukiimba ana meremeta, ana meremeta, mpaka mbingu zinaitika ana meremeta, maana machozi ya watu yanafanyaje? Yanashuka, kwa sababu kuna muunganiko kati ya Mungu na hivi. Wewe unasema ana meremeta, Mungu ndio yuko Uganda anaelekea nena Marekani. Nyewe mnaimba huko ana meremeta, nasema yani hao wangejua napiga kelele mno. Jamani, Mungu atusaidie. Tuache uovu. Tujitahidi kujizuia. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tutamuona Mungu akijibu. Na Mungu ambaye tuliye naye hachelewi. Usimweke Mungu kwenye nafasi ya kuchelewa, sio neno lake hilo. Unaelewa? Hilo ni neno la wanadamu, ya Mungu kuchelewa.
Lakini Mungu hakawii kama wengine wanavyokudhani kukawia. Tusifanane na hao wanaodhani. Utakuta mtu aliyeokoka anaandika Mungu hawahi wala hachelewi. Andiko lipi? Bwana Yesu asifiwe. Una mtoto? Ah, bado. Mungu hawahi, endelea kusubiri. Hawahi wala hachelewi. Aliyekuambia nani hilo neno la hawahi? Shetani anazuia ili mambo yasitokee. Lakini maisha yangu yanazuia ili mambo yasitokee. Mwambie wakati wa kupokea muujiza umefika. Wakati unapotaka kukata tamaa, mlango umefunguliwa na Bwana. Issue ni kupita hapo na kuingia kwenye mlango wa kupokea. Shetani anakuletea hasira, shetani anakuletea hali fulani ya kutokuwa na furaha, ili uone kwamba jambo hili haliko karibu, liko mbali. Nataka nikuambie jambo hilo haliko mbali. Pale ambapo kunakuja alama fulani za kukata tamaa, alama fulani za kuchoka, Mungu tayari jibu ameshaliweka wazi. Lakini ukiendelea unalipeleka tena, linaanza awali. Lakini tukifanya dhambi, Mungu akiamua kututandika, sura yako inaweza ikabadilika ikawa kichogono, ukawa na macho ya ajabu ajabu kwelikweli, na miguu wakati mwingine inaweza ikaenda sio vile ulivyo. Hasira ya Mungu, lazima tumuogope Mungu. Katika hofu yenye kibali ambayo tunatakiwa tukae nayo ni ya aina hii moja ya kumwogopa Mungu, na hiyo tumuogope Mungu ili tusimtende nini? Dhambi. Basi baada ya hapo tuvae ujasiri wa kumshinda shetani, tuvae nguvu za kumtandika shetani, tuvae mamlaka ya kumkanyaga shetani kichwa, ili kuvuruga uelewa wake na ufahamu. Mitego yake aliyoitega huko kuzimu tunaivuruga kwa kumkanyaga. Kichwa na gari alafu ana kumbukumbu. Kichwa tu kwanza kikigongwa tu au kajigonga hata kwa bahati mbaya kwenye ukuta ndi, ukafikia kwenye ile sehemu mbaya, kumbukumbu yote ya jana huna. Ukiambiwa huyu ni baba yako unasema simjui. Kichwa kipata majeraha hukumbuki. Ndio maana sisi tumepewa mamlaka ya kumkanyaga shetani kichwa, ili kumbukumbu zote na mitego yote aliyotutegea ivurugike. Anaanza wana. Hatujaambiwa tutamkanyaga nani kwenye mikia. Maandiko yanasema tutamkanyaga wapi? Kichwani. Ndio maana ukienda ukipanda mapikipiki unasema vaa helmet, kwa sababu huyu ndio mwanadamu. Umeelewa? Yaani hichi mnachokiona kipara hapa hiki. Sawa? Yaani huyu ndio mimi huyu. Yaani ninapozungumza mpaka mnaniona mimi nina maana. Si ndio? Nazungumza mpaka mnasema nimeelewa. Yaani huyu hapa, huyu hapa, huyu. Yaani huyu hapa. Akivurugwa huyu, naweza nikazungumza Kirumi sio Kirumi, Kiarabu si Kiarabu. Na ukiniombea pepo halitoki ng'oo, maana halipo. Ni huyu kafanyaje? Kavurugwa na sauti nyingi humu. Shetani tunamvuruga hapa kichwani kwa kumkanyaga, kumponda kichwa. Yeye anajiandaa kwa mwaka mzima kusema kwamba huyu Mika huyu nitamvurugia hapa. Anajiandaa. Ndio maana kuna vikao kuzimu. Ndio maana shetani nani Yesu aliposhuka alienda mpaka kuzimu. Si ndio eh? Alimpiga kisago cha sawa sawa huko. Si ndio eh? Alafu akamwambia hata ufunguo ustahili kubaki nao. Jamaa akaenda nao wapi? Mbinguni. Mpaka leo ana ufunguo Yesu. Alimtandika huko. Kwa hiyo hauoni mlango wa kutoka kule akaja duniani, hauoni shetani. Ila tu ufahamu wake huko hapa tu. Mnaenda wapi? Zanzibar. Kuna nini? Nendeni. Mnaenda wapi? Tanga. Nendeni. Bado maumivu ya kipigo cha Yesu yako kule, kwa sababu mlango hauoni.
Na hata akitaka kuona pamefungwa. Tunavuruga akili za shetani kwa kumtandika. Watu wamepewa silaha na mamlaka, hawatumii silaha na mamlaka. Wapo tu, Baba, kwa jina la Yesu, naomba Mungu nipe kazi, naomba Mungu mshahara wangu upande, Mungu mimi katika jina la Yesu ninaomba Bwana uonekane. Asante kwa wokovu wako, asante kwa ibada ya leo, nimekuimbia Mungu, nimekutukuza Mungu katika jina la Yesu. Siku ya kesho ikawa ni siku mpya, Jumapili mpaka Jumapili inayokuja nipate baraka kwa jina la Yesu, amen. Mamlaka umesahau kwamba nalo linajiwinda likuvurugia hayo unayoyaomba. Lazima uweke kidogo vidokezo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kung'oa na kukusambaratisha mapepo yote, nguvu zote za giza, falme zote na mamlaka katika ulimwengu wa roho, wakuu wote wa anga katika ulimwengu wa roho, na majeshi yote ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninayakanyaga, ninayasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila mahali na mipango yao yote naivuruga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kipindi kingine mimi namwagia mpaka maji. Yaani hata yale makaratasi walioandika ratiba zao, nachukua maji na mwaga. Maviti yao yote huko yameloana, hata kukaa hawakai. Wakikaa mpaka wapange kuniendea mimi, ishachukua miaka. Niko karibu na Yesu kule. Kwa nini? Mwanadamu unapomharibia mipango yake, kesho hawi vile mpaka ajipange. Mungu ukimharibia mipango yake, dakika hiyo hiyo anaiweka sawa na inaendelea mbele. Shetani ukimharibia mipango yake mpaka ajipange, maana hana sifa ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tumepewa mamlaka ya kumkanyaga. Tunapomkanyaga tunavuruga mipango yake na mapepo yake na wanga wake na majenti ya kike na ya kiume na mababu na mabibi, tunayavunja na tunayatiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukivuruga mpaka ajipange, tayari mtaji umeshaupata, biashara unapiga kona. Ila kuvunja, kung'oa, kuharibu, watu wanaona kwamba hicho kitu hakifai tena. Lazima kwenye maombi, mwanzo mwisho, maliza. Katikati hapa omba neema ya Mungu, nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu, jijenge, jiimarishe, tamka habari ya biashara, tamka watu wale wote ambao ni majenti wa shetani hawana nafasi. Alafu mwisho vuruga mipango ya kesho ya shetani dhidi yako isifanikiwe kwa jina la Yesu. Kanyaga kichwa sawa sawa. Nilipoenda Sumbawanga kule nikanyaga ili minyoka mitatu iliyokuja, niliiponda kwenye kichwa. Tap tap, jicho halionekani wala sikio halionekani. Mpaka narudi Sumbawanga niko salama. Wanafikiri walitaka kunipandisha kwenye mkuyu, asubuhi niamke kwenye mkuyu. Na mimi nilipolala kwa sababu siku nimechoka, nikalala kweli kweli. Saa 10 inafika ndio naona hilo jambo watu wananifuata. Lakini kwa sababu nilikuwa na akiba, mfalme akaniambia wanakuja Teo. Niangalie hivi nawaona watu wanaendelea kusogea, wamebadilika, wamekuwa nyoka. Naangalia huku, mbona silaha hamna? Mbona silaha hamna? Mbona nafanyaje? Naangalia hivi juu pa, nikapewa rungu. Matatu tu. Tap tap tap. Yaani napiga mpaka mimi mwenyewe naona kinyaa jinsi nilivyowapiga. Siku zote zile wanajipanga kwa ajili ya mimi, sipo tena Sumbawanga. Nazungumzia niko Mbeya naelekea na wapi hapa Iringa. Mpaka wanajipanga tena sipo. Asubuhi nawaona pale wanaangalia hivi, wanaangalia hivi, alafu wako kwenye ufalme wa Mungu. Usiache kukemea. Amen. Kemea, kanyaga, tumia mamlaka ulio nayo. Vitu vingine vinakukuta wewe kwa sababu ya mamlaka utumii. Tumia mamlaka na utaona baraka za Mungu zikionekana kwenye maisha yako. Itumie mamlaka. Asema kwamba siombi kwamba uwatoe kwenye huu ulimwengu, ila uwalinde na yule mwovu. Pamoja na hayo nawaachia mamlaka. Nawapa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Amen. Mnanielewa?
Mbiu ya leo, acha nini? Acha. Mmeshasahau, mko kwenye woga na hofu. Acha dhambi. Acha dhambi. Heshimu hekalu la Mungu. Ili Mungu asikuharibu, heshimu hekalu lake. Ili Mungu asikuharibu, heshimu hekalu. Na Bwana akupe furaha na amani kwa utukufu wa jina la Yesu. Tusimame niombe.